Tyla amevunja ukimya kuhusu tuhuma za muda mrefu kwamba aliiba wazo la wimbo wa rapa wa Marekani YungMiami, akisisitiza kuwa hakuwahi kuwa na nia ya kunakili kazi ya msanii mwenzake. Mzozo huo ulianza mwaka 2025 baada ya YungMiami, ambaye jina lake halisi ni Caresha Blowry, kuonyesha kipande cha wimbo wake ambao haukuwa umetolewa rasmi, Take Me to Chanel, kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Katika teaser ya wimbo huo alirudia maneno ya "Take Me to Chanel." Miezi kadhaa baadaye, Tyla alitangaza na baadaye kuachia wimbo wake wa Chanel ambao kibwagizo chake kinasema "Put Me in Chanel." Ingawa nyimbo hizo zilikuwa na midundo tofauti, mashabiki wengi waliona kuwa zilikuwa na dhana zinazofanana za kuzungumzia maisha ya kifahari yanayohusishwa na chapa ya Chanel. Hali hiyo ilimfanya YungMiami kumshutumu Tyla hadharani kupitia kwenye mtandao wa X, akidai kuwa msanii huyo wa Afrika Kusini alichukua wazo la wimbo wake baada ya kusikiliza. Katika ujumbe wake aliandika, "Msichana huyu ameondoka na wimbo wangu kabisa, na sijui nijisikieje kuhusu hilo. Kumbukeni nilimchezea wimbo huu." Baada ya miezi kadhaa ya ukimya, Tyla amejibu tuhuma hizo kwa mara ya kwanza alipokuwa mgeni katika podcast ya Feeding Starving Celebrities ya Quenly Blackwell. Mwimbaji huyo alikiri kuwa ni kweli YungMiami aliwahi kumchezea wimbo huo wakati wa kikao cha kusikiza muziki kilichohudhuriwa na watu wengine. Hata hivyo, alisema baadaye mmoja wa waandishi wa nyimbo alimpelekea wimbo tofauti ambao baadaye ukawa Chanel, na wakati huo alipokubali hakuwahi kuunganisha na ule aliwahi kusikiliza kutoka kwa YungMiami kwa sababu muda mrefu ulikuwa umepita. Tyla pia alisisitiza kuwa hana sababu ya kuhatarisha mafanikio ya kazi yake kwa kuiba mawazo ya msanii mwingine, akieleza kuwa alichovutiwa nacho ni ubora wa wimbo aliotumiwa na waandishi wake. Wimbo wa Chanel ulitolewa rasmi Oktoba mwaka 2025 kama single inaongoza albamu yake iitwayo A-Pop na ulifanya vizuri katika chati mbalimbali duniani, huku ukiwa miongoni mwa nyimbo zake zilizopata mafanikio makubwa tangu wimbo wa Water. Licha ya mjadala ulioibuka mitandaoni, hakuna hatua za kisheria zilizowahi kuchukuliwa dhidi ya Tyla kuhusiana na madai hayo. Sikia hiki anachokisema hapa.
Did you steal Chanel from Caresha?
Take Me to Chanel.
No. But can I tell you actually why it's funny?
Yeah.
Because I was just like, damn. When I saw the tweet, I was like, I think this is about me. I was like, what is that meme? That movie's about what? That movie was about me. Like, honestly, because I remember we were in this room, but she was like, everyone was partying and she played like 20 songs.
You're dancing, baby. You're dancing.
I was like, and then months later, Bibi, we became good friends. She's a writer. And she sent me Chanel. So she already made like the vibe, the concept, and she's like, "Do you like the song?"
It's already been, yeah.
I was like, "Yeah." And it's so long after. I'm not thinking about girl.
Caresha said she was in the room.
I know. But I get it because there's like, it's happened to me before where I felt like, damn, I played this for someone.